Mwenzetu aliuliza akasema, shalom hapo studio, naomba kuuliza, Mtume Paulo mwanzo alikuwa akiitwa Sauli. Ni nani aliyembadilisha jina na kumuita Paulo? Na jina la Paulo ina maana ipi katika Mungu? Asante sana. Naitwa Paulo Idi, nipo Endakiso, Babati, Manyara. Swali la pili hilo.
Sawa sawa. Ni swali la pili na ni swali zuri kuhusiana na Paulo.
Ndiyo.
Kwanza Sauli alikuwa Paulo lini? Yaani alibadilika lini? Na je, mtume huyu kweli mtume alibadilisha jina kutoka Sauli na kuwa Paulo au ni nini? Kwa sababu watu wengi ndio hivyo. Sasa tunaanza kuona. Okay, na mimi naomba nianze kulijibu.
Ndiyo.
Kwanza inabishaniwa kwamba zaidi ya Yesu mwenyewe hakuna mtu ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa katika maendeleo ya Ukristo kuliko Mtume Paulo.
Mm. Mhm.
Na mtu anaweza hata kutoa hoja kwamba maandishi ya Paulo yalileta athari kubwa sana katika kuinuka na kuenea kwa Ukristo katika mafundisho ya Yesu Kristo katika mataifa mengine. Na katika Matendo ya Mitume ndipo ambapo sasa hadithi ya Paulo inapoanza chini kabisa kule, akijulikana kama Sauli wa Tarso.
Mhm. Mhm.
Kulingana na Matendo 8:9, Sauli wa Tarso. Kwa sasa ni lini sasa Sauli alikuja kuwa Paulo?
Mhm. Mm.
Je, mishonari na mtume kwa watu wa mataifa mengine alibadilisha utambulisho wake wote kutoka Sauli hadi Paulo? Kwa hiyo hapo ndio swali ambapo sasa limekuja hapo.
Mm. Ndiyo.
Sasa kwa upande wa majina ni kuwa pengine hakukuwa na ubadilishaji wa Sauli kwa Paulo. Hiyo kwa upande wa jina hilo.
Mhm.
Kwa sababu inaelekea kwamba Sauli aliitwa Paulo wakati wa kuzaliwa.
Mhm.
Wakati wa kuzaliwa alikuwa anaitwa Paulo. Kinyume na imani ya wengi, Sauli hakuacha jina lake la Kiyahudi ili kukumbatia kikamilifu maisha yake mapya na wito kama mishonari wa Kikristo kwa mataifa. Na mara nyingi tunakuwa na dhana hii potofu ya Sauli wa Tarso kuwa mtume Paulo kwenye njia hii ya kwenda Dameski, ambayo inaambatana na dhana nyingine potofu ya kawaida kwamba Sauli aligeuza dini kutoka kwenye dini ya Kiyahudi na kuingia kwenye Ukristo. Kwa sababu kumbuke, Ukristo haukuwa dini kipindi hicho, na Ukristo umekuwa dini rasmi miaka ya 325 baada ya Kristo kwenye utawala wa Warumi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Sauli yeye alibadilika kuwa ni mfuasi wa Kristo, kwa sababu kipindi hicho hakukuwa na dini ya Kikristo. Yes, ilikuwepo dini ya Kiyahudi, lakini sio dini ya Kikristo. Dini ya Kiyahudi iko mpaka leo, ambao na wao pia Wayahudi sio Wakristo. Kwa hiyo iko hivyo.
Mm.
Lakini sasa wazo hili liliwavutia sana Wakristo wa enzi za kati, lakini halina msingi wowote katika Biblia au mambo halisi ya karne ya kwanza kuwa Sauli alikuwa ni Mkristo. Sasa kama raia wa Kirumi, Sauli angekuwa na majina mengi kama raia wa Kirumi, kwa sababu Sauli kwa asili yeye ni Myahudi, lakini uraia ana uraia wa Rumi.
Mhm. Ndiyo.
Ndio maana unaona katika yale mateso, kuna wakati fulani, wakati akida mmoja amemshika pale akaanza kumpiga, baadaye piga piga piga, akakumbuka akasema, hapana, hebu subiri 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 kwanza.
Mhm.
Aambia, kwani kwa kanuni zenu nyinyi za Roma mnaruhusiwa kumpiga mwenzenu? Akasema hapana, aziruhusiwa.
Mm.
Sasa mimi mbona ni raia wa kule Rumi, lakini wewe unanipiga.
Mm.
Na yule bwana akasema, he, wewe ni raia eh.
Mhm.
Tena akasema tena mimi ni wa kuzaliwa. Kwa hiyo ikamtetemesha yule bwana, kwa sababu yeye ni amenunua ule uraia.
Mm.
Yeye ni raia wa Rumi lakini kwa kununua.
Mm.
Sasa huyu yeye Paulo ni mzaliwa wa nini, wa Rumi.
Mhm.
Kwa hiyo ndio hiyo ikamsumbua, ikamtetemesha yule bwana, ikabidi amchukue aanze kumwambia, bwana usinishtaki kwa Kaisari, kwa sababu kama raia wa Rumi huyu Sauli.
Mm.
Ndio maana unaona hata kwenye hili swala wenzetu Waislamu kwa nini hawamwamini Paulo? Maana Waislamu Paulo hawamwamini.
Mm. Ndiyo.
Yaani Taurati wanaamini, Zaburi wanaamini, Injili Yesu Kristo wanamwamini kama nabii, lakini kwao wao wanamwamini kama nabii.
Mm. Mm. Ndiyo.
Lakini Paulo hawamwamini kwa sababu wanasema Paulo huyu hapana, alikuwa ametumwa kuja kuvuruga imani huko.
Mm.
Wao ndio imani yao hiyo wanasema.
Mhm.
Sasa kwa huyu kama raia wa Kirumi alikuwa na majina mengi au jina la kibinafsi.
au tunasema lakabu ya kibinafsi mtawalia. Kwa mfano Gaius Julius Caesar.
Mm. Mhm.
Huu ni uthibitisho kwamba raia wa Kiyahudi wa Roma walitumia mikusanyiko ya majina ya Waroma, manake majina ya Waroma, kwa sababu huyu ni raia kazaliwa kule Roma. Kwa hiyo Waroma, manake majina ya Waroma kuwa haya na ushahidi wake unaweza kupatikana kwenye miliki hiyo ya Roma, kama vile makaburi yaliyo chini ya Roma yenyewe.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini si mwandishi wa Matendo wala Paulo mwenyewe anatoa fununu yeyote kuhusu jina la ukoo wake au jina la baba yake.
Mhm.
Anajulikana tu kwa eneo Sauli wa Tarso, lakini tunachojua ni kwamba Sauli alikuwa mzaliwa wa kabila la Benjamin, ila aliyezaliwa Rumi, kwa sababu baba yake ni wale watu waliokuwa matajiri na ambaye sasa yuko amenunua uraia wa Rumi, kwa hata kuzaa akazaliwa kule Rumi.
Mm. Mhm. Mm.
Ni mfano leo Mtanzania azaliwe Marekani, ndivyo hivyo yani ilivyokuwa kwa Paulo.
Mm.
Kwa hiyo wataalamu na wanazuoni wanasema inawezekana kwamba jina kamili la Paulo, ukisema majina yake matatu, alikuwa anaitwa Paulus Beniamis Saulos.
Eh.
Ndio majina yake matatu ambayo ungechukua kitambulisho chake cha NIDA sasa, kama ilikuwepo wakati huu, yes, kama ilikuwa kitambulisho cha taifa ungepata anaitwa Paulus Benyamin Saulos.
Mhm. Nyakati hizo eh. Mm.
Manake ndio kwa unaona kuna neno Sauli pale sasa, Saulos, ndio maana anaitwa Sauli wa Tarso.
Eh.
Kwa Paulo lilikuwa ni jina lake la kuzaliwa, yani katika yale majina yake matatu, lakini kwa sababu yeye ameamua sasa kuja huku na kuja kwa Kristo, akaamua majina haya mengine, yeye ataitwa tu Mtume Paulo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana tunamfahamu kama Mtume Paulo.
Mm. Ndiyo.
Kwa kile tunachojua kutokana na kile tunachojua kuhusu Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mitume na sehemu fupi za wasifu wa barua zake, alikuwa na bidii sana lilipokuja swala la utambulisho wake wa kidini na kitamaduni.
Mm. Mhm.
Sawa na watu wa rika yake wengi, yaelekea Paulo aliamini kwamba mwisho wa enzi ulikuwa karibu na kwamba Mungu angemtuma Masihi aliyeahidiwa kurekebisha makosa yote na kusimamisha tena ufalme wa Israeli. Kwa hili lilitaka watu wa Kiyahudi wafikie kiwango kipya iki cha usafi wa kidini, kuashiria kwamba walikuwa tayari kurithi ahadi za Mungu tangu karne zilizopita. Kwa akiwa Farisayo mwenye bidii aliyejifunza nyuma ya marabi wakuu katika Yerusalemu, yaelekea kijana Paulo pia angekubali kikamili lugha yake ya Kiebrania, na mara chache sana alitumia sasa hiyo majina haya sasa ile, mara chache sana majina yake yale ya kutokana na Roma, kwa sababu sasa miongoni mwa hawa Wayahudi walikuwepo pia watu ambao walikuwa ni kutokea kule Rumi pia.
Mm. Ndiyo.
Lakini miaka 15 hivi baada ya Sauli wa Tarso kuwa mfuasi wa harakati za Yesu Kristo, baada ya kuwa mshiriki mashuhuri wa kanisa Antiokia kwa muda fulani, yeye na Barnaba wanatumwa kwenye safari ya umishonari. Wakiwa Kipro, wawili hao wana mahusiano na liwali wa Kirumi aitwaye Sergio Paulo, yeye aliitwa Sergio Paulo huyu liwali.
Mhm.
Na ndipo mwandishi wa Matendo ya Mitume anaamua sasa kuwajulisha wasomaji wale kwamba Sauli pia aliitwa Paulo pia.
Ndiyo.
Umeona, maana ndio hapo ilipoanzia hapa.
Mm.
Maana anasema Sauli aitwaye pia Paulo. Kwa unaona sio jina limebadilika, ha?
Ndiyo.
Ni miongoni mwa majina yake.
Mm-mm.
Ndio maana hiyo labda tungesoma hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume 13:9.
Okay. Ndiyo. Sawa sawa.
Matendo ya Mitume 13:9 na tunaweza tukaliangalia hapo pia tuone ili tupate uelewa huo na uhakika wa hili.
Mhm. Sawa sawa.
Yes.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 9.
13.
Biblia inasema hivi: lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho.
Umeona sasa?
Okay.
Yes. Kwa hiyo hebu turudie tena vizuri.
Sawa sawa. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho.
Ndio. Kwa hiyo sasa unaona, na kuanzia hapo mwandishi, na inaonekana pia Paulo anamrejelea mtume sasa kwa jina lake la Kirumi kule alilozaliwa, kule alilozaliwa nalo.
Yes. Eh. Mm.
Kwa hiyo halikubadilishwa, hakubadilishwa kutokea Sauli kuja Paulo.
Ndiyo.
Ndio maana nimesema majina yake matatu hapa ambayo tumeangalia ni Paulus, Benyamin, Saulos, kutokana na yani haya ni majina hasa ambayo yangekuwa naitwa Kule kwenye ile Rumi, kwa sababu hakuna mahali ambapo Biblia imesema amebadilisha jina.
Okay. Mm. Mm-mm.
Hapana, imesema lakini Sauli aitwaye pia Paulo.
Paulo.
Yes. Kwa hiyo tunaweza kubashiri tu juu ya mabadiliko ya ghafla tu hayo kuwa inaweza kuwa haina uhusiano wowote na mawazo yoyote kuwa eti Mtume Paulo alibadilisha jina. Hapana.
Mm.
Isipokuwa tu sasa katika ulimwengu wa Kigiriki neno Saulos lilikuwa na maana mbaya. Kwenye ulimwengu wa Kigiriki lilikuwa na maana mbaya.
Mm.
Linapokuja kwa wanaume lilimaanisha kitu kama kucheza. Umeona, kwa inaelekea kwamba mtu fulani huko Antiokia alimpa Sauli mashauri fulani muhimu kabla ya kwenda kati ya watu wa ulimwengu wa Roma.
Oh.
Kujiita mchezaji ama mchezaji, na nikisema hivyo manake ni mnenguaji, ndio lilikuwa na maana hiyo. Kwa wakati unasimama mbele za wanafalsafa kama hao na magavana wa Kirumi, labda haingeleta hisia nzuri kwamba yani jina, maana jina lingekutambulisha wewe kama mnenguaji na wewe umeleta neno la Mungu kwa watu wale, maana ulikuwa ni ulimwengu wa Kigiriki, kwa maana hiyo ya Kigiriki, kuwa sasa huyu haitakiwi aitwe Sauli.
Eh.
Kwa hiyo ikabidi arudie jina lile la mwanzo ambalo jina la mwanzo lilikuwa ni Paulo.
Mm.
Sasa ambapo ndo hapo tumepata kwenye hicho kitabu kuwa huyu Paulo ambaye Sauli ambaye pia aitwaye pia Paulo.
Mhm.
Kwa hiyo yeye hakubadilika jina tofauti na wengine, maana haiko rekodi hiyo, lakini kuna watu ndani ya Biblia ambao wao wamebadilishwa majina.
Paulo.
Unaona kama mfano Yakobo.
Mm.
Yakobo huyu mtoto wa mzee Isaka, wakati malaika ule amemtokea na amemng'ang'ania akasema sintakuacha mpaka unibariki, anamuuliza jina lako unaitwa nani?
Mm. Mm. Ndiyo.
Akasema mimi jina langu naitwa Yakobo.
Yakobo.
Sasa basi kuanzia sasa jina lako utakuwa Israeli.
Mhm.
Kwa unaona huyu limebadilika, lakini huyu hakuna rekodi ya Biblia inayosema jina lake lilikuwa limebadilika. Kwa yalikuwa ni miongoni mwa majina yake, hata hili jina la Paulo pia.
Mm. Basi tumepigwa vikubwa. Unajua, mi nimesikia mara nyingi watumishi wa Mungu wakiwa hata wanaimba wanasema, ulimbadilisha Sauli ukamwita Paulo.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Sasa mwingine akatuunganishia kwamba pale alipokuwa anaenda kuwaua watu akapigwa upofu, alipoenda kwa yule kuhani ndo akamuita Paulo.
Mm-hmm.
Yaani leo sasa ndo tunapata kuelewa kwamba kumbe ni majina yake. Kwa hiyo alipokuwa anaenda Rumi anakaa kama Mrumi, akienda huku anabadilisha jina anakaa kama hivi, lakini ni mtu mmoja.
Yes. Mm. Mm. Na ndio maana yeye mwenyewe anasema nilipoenda kwa Warumi nilijifanya Mrumi, nilipoenda kwa Wamataifa nikajifanya Mmataifa.
E, e.
Umeenda sawa kabisa hiyo uliongea. Maana hizo ni kauli zake mwenyewe.
Mwenyewe. Kumbe ni kulingana na majina, hata alikuwa anabadilisha na chakula anabadilisha na mavazi anabadilisha na kila kitu awapate wale wa kule, lakini
Yes. Mm. Mm-hmm. Ili awapate wale wakule. Yes, ndio maana unaona pengine anasema ameenda kwa, maana kuna watu wengine, kwa sababu kwa Wayahudi kutahiriwa ni lazima, lakini kwa maeneo mengine watu hizo sio tamaduni zao, hizo tohara si tamaduni zao.
mm-hmm. Mm.
Kwa akifika huko anakaa kama wao na anakaa kama hajatahiriwa ili wampokee, kwa sababu kwenye tamaduni zingine ilikuwa ukienda umetahiriwa wewe unaonekana kama una upungufu wewe.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yes.
Kwa hiyo ilibidi ili wampokee, inabidi aende kama hivyo.
Mm.
Ndio maana hata watoto wake na Timotheo alikuwa ni mwanae, lakini Timotheo alikuwa hajatahiriwa, na alipoenda kwa jamii ya Wayahudi wakaanza kumbagua Timotheo.
Ndio. Mm.
Na Paulo anakemea hilo jambo, anasema hapana, yani kutahiriwa wala kutokutahiriwa si kitu kikubwa, ni Kristo ameingia moyoni.
Ndio.
Maana ilibidi ajue kuplay kote anakoenda.
Eh.
Sasa uende kwa Wagiriki, jina Saulos lina maana mbaya kwao, kwa lugha yao.
Yes. Mm.
Unaona hata Tanzania na Kongo kuna wao, kuna vile wanaimba kuna huku kwetu kitamka ni matusi huku.
Mm.
Sasa hebu okay, kwa mfano neno asifiwe kwa Wakongo kule wakilitamka ni huku kwetu ni matusi kabisa.
Eh. Tena ya nguoni.
Ya nguoni kabisa hiyo asifiwe.
Eh.
Umeona? Sasa huku tuna watu wanaitwa asifiwe.
Eh.
Nina uhakika pia hata Kongo, kwa Kikongo kuna watu wanaitwa hivyo asifiwe.
Eh. Eh.
Mtu kama yule ukimleta huku kwetu inabidi umbadilishe jina. Alafu ukute ni mtumishi wa Mungu. Tunamtambulisha pale, jamani tuna mhubiri mkubwa kutokea Kongo anaitwa asifiwe. Sasa kwa Kikongo sasa anaitwa asifiwe.
Kwa Kikongo
Yaani akifika hapa ni lazima abadilishwe jina.
kabisa, tuite kwa Kiswahili.
Yes, maana kuna Mjapani mmoja alikuja.
Ehe.
Amekuja huko da sasa Inabidi hapa ubadilishwe jina.
Mm.
Sasa akasema nibadilisheje? Tukaambia huku sasa hili jina kwetu huku lina maana, sio maana nzuri.
Mm.
Sasa jamani, nitaitwa nani? Tukaambia inabidi hapo uiongezeke hapo.
Mm. Mm.
Uitwe Mboe. Manake sasa akija na jina lake huku halileti maana nzuri.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ndio maana sasa hata huyu Sauli mwenyewe ilibidi mahali fulani aende ajiite Paulo, lakini hasa kwa sababu mwanafunzi aliyekuwa ameandika kitabu cha Matendo ya Mitume huyu alikuwa ni Luka.
Mm. Mm. Ndio.
Luka ndo alikuwa mwanafunzi wa Paulo, ndo ameandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na kumbuka Mtume Paulo yeye yuko zaidi, injili yake ameitwa kwa mataifa zaidi. Kwa hiyo ndo maana katika kuandika kwake akawa anarifaa zaidi jina la Paulo.
Mm.
Maana angeweza tu kuandika hata Sauli, lakini anarifaa zaidi jina la Paulo kwa sababu kule ndivyo ambavyo Paulo anavyoitwa kule.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo tumeelewa pia na maana ya neno Sauli, mnenguaji.
Yeah.
Mm. Mm. Basi ndo maana tukirudi hata katika historia yule mfalme yule wa kwanza, mfalme Sauli mwenyewe, basi alikuwa ana mambo mengi, kumbe ni kulingana pia na jina linavyoenda.
Mm. Kwa kwanza. Yes. Mm. Yes, jina kulingana na pia mahali anakoenda pia, kwa sababu jina hilo hilo kwa lugha hii lina maana tofauti, lugha hii lina maana nyingine.
Sasa tumeelewa. Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Sawa mwalimu.
Hata haya makabila yetu haya, majina ya Kiswahili haya yana maana mbaya.
Ndio. Mm.
Mfano, huwezi ukaenda kwa Wakurya, ikifika ule wakati wa michezo ule mzee unakuta anachukua redio anaondoka nayo anaenda nayo pembeni, kwa sababu huku kwetu jina kabumbu si unaona ni michezo, lakini kule kwao kwa Wakurya lina maana mbaya sana.
Mhm. Mm. Ndio. Aya.
Lina maana mbaya mno.
Ungemkuta Lazaro Edward anakuchapia sasa. Kabumbu imeshika kasi sana. Wanafanya uchambuzi. Kumbe kuna mwingine anakitamania ame sebule.
Yes. Mm.
Sawa sawa, basi tumeelewa vizuri. Kumbe haya ni majina ya Paulo yote alikuwa nayo, na ni mabadiliko tu ya hapa na pale na pale, lakini ni majina yake yote, sio kwamba alibadilishwa na Mungu alipotokewa.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Hapana.
Mm. Haya.
Sababu jina Sauli, hata si tuna mfalme Sauli huko nyuma huko alikuwa na maana mbaya kwa wao Waebrania, lakini ukija kwenye upande huku mwingine linakuwa linaleta maana mbaya, na uwezo ukaenda kusimama mbele yao na una jina lina maana mbaya.
Yes, okay. Mm.
Kama huo mfano tulivyotoa hiyo, mtu anaitwa Asifiwe kule Kongo, kwa lugha ya Kikongo aje kwenu, utamtambulishaje?
Kweli. Mm. Mm. Ni ngumu,
Ni ngumu kwa sababu huku watu
watachanganyikiwa.
Yes.